Saul had.
Kwa ajili alikuwa amemiliki yote ambayo Sauli alikuwa nayo.
So when David came asking,
Daudi alipokuja akiuliza,
"Who is here in the bloodline of Saul so that I can bless him for Jonathan's sake?"
nani ako hapa familia ya Sauli ili nikambariki kwa ajili ya Jonathan?
So immediately,
Kwa hivyo mara moja Ziba akasimama
Ziba stood up and he thought he is the one to be pleasant.
na akadhani ni yeye anabarikiwa.
Are we together?
Yes.
Because he knew that already he has the first blessings.
Kwa ile alikuwa anajua tayari ako na ile baraka za kwanza.
He was a servant to Saul.
Alikuwa mtumwa wa Sauli, na Sauli alipokufa alichukua.
And when Saul died, he took the positions. He's still here.
Kwa hivyo Sauli alipouliza tena nani tena kwa hapa, Ziba akasimama tena
Ziba is standing up again. He wants to take the double portion.
akataka kuchukua double portion.
Remember, Ziba had no relationship with Mephibosheth.
Kumbuka Ziba hakuwa na ukoo wote na Mephibosheth, hakuwa kazini yake,
He wasn't a cousin. He wasn't an uncle or even a relative.
hakuwa uncle ama hata familia.
Ziba was a servant to Saul.
Ziba alikuwa tu mtumwa wa Sauli.
And when both Saul and Jonathan died,
Na Saul na Jonathan walipokufa,
he took all the inheritance of Saul.
alimiliki mali yake yote Sauli.
So that is the reason why he stood up immediately, because he thought that these blessings of David was his.
Hiyo ndio maana alisimama kwa haraka, kwa maana alidhani baraka hizi za Sauli zilikuwa zake.
But the king asked again,
Lakini mfalme akauliza tena,
"Is there anyone in the bloodline of Saul that remained whom I can bless?"
kuna yeyote familia ya Sauli aliyebakia ambaye naweza mbariki?
So Ziba remembered there is one by the name Mephibosheth.
Ziba akakumbuka kuna mmoja anayeitwa Mephibosheth.
Mephibosheth was lame
Mephibosheth alikuwa
because during the times of war,
kwa ajili ile wakati wa vita
things never worked well on his side.
vitu havikumwendea sawa,
So he was crippled in that time of running and whatever.
akalemazwa wakati huo wa kukimbia na kupita, hangeweza kutembea.
So he could not walk. He was in a place called Lodebar,
Alikuwa mahali panaitwa akiketi mahali akiwa hana tumaini, akiwa amekosa maono, akikosa hope,
sitting there, helpless, without a vision, without any hope, just waiting for anything to happen to his life.
akingoja tu kitu kifanyike maishani mwake.
I want to tell you this, brothers and sisters, a time has come in our lives.
Nataka kuambia hivi, ndugu na dada, mahali imefika maishani mwetu,
It does not matter what is happening.
haijalishi kinachofanyika,
You don't need to give up.
huhitaji kukata tamaa.
You don't need to give up.
Usikate tamaa.
Life is not ending today.
Maisha haishi leo.
Lack of money and finances, lack of a wife or a husband, lack of certificates about education matters does not mean that your life is ending.
Kukosa fedha, kukosa bibi ama bwana, kukosa shahada haimaanishi kwamba maisha yako inaisha.
You still have a future and you still have a life to live.
Bado uko na maisha na bado uko na maisha kuishi.
You need to have hope. You need to have faith.
Unafaa kuwa na hope, unafaa kuwa na imani, na unahitaji kumtumainia Mungu kwamba akabadilisha maisha yako kabisa.
And you need to trust upon God so that He can change your life completely. So it doesn't matter what is happening.
Haijalishi kinachofanyika, haijalishi unachokosa wewe.
It doesn't matter what you don't have. So a Ziba stood up a second time again.
Ziba akasimama mara ya pili tena na akasema,
And I said, "Yeah, I remember.
nakumbuka kuna
There is someone. There is someone by the name Mephibosheth.
mtu anaitwa Mephibosheth.
Hey, by the name Mephibosheth.
Anaitwa Mephibosheth.
I remember there is somebody in the bloodline of Saul."
Ninakumbuka kuna mtu ya, kwa katika
But he added something that tried to cancel the blessings to reach Mephibosheth.
lakini akajaribu kuingiza kitu ambacho ingesimamisha baraka za Mephibosheth.
Hey, he said there is one by the name Mephibosheth.
Alisema kuna moja kwa jina Mephibosheth.
But he added the word "but."
Lakini akaongeza neno lakini.
You know, we can speak good about you,
Tunaweza ongea mema kukuhusu
that you are so good.
kwamba wewe ni mzuri sana, unafanya mambo makuu.
You do great things. But when we add the word "but,"
Tunapoongeza neno lakini,
it cancels out all the good things that we've been speaking about.
inafuta yote mazuri ambayo tulikuwa tunasema.
So he said there is one.
Sasa akasema kuna mmoja Mephibosheth, lakini
Mephibosheth. But, so he thought that when he adds the word but, now Mephibosheth will be put aside.
alidhani anapoongeza neno lakini Mephibosheth atawekwa kando.
When the blessings of God has located you, and when the favor of God has located you, it doesn't matter your parts in your life.
Baraka za Mungu na kibali cha Mungu kinapokuwa, haijalishi lakini zako kwa maisha yako,
It doesn't matter what does not work in your life.
haijalishi kisichofanyika maishani mwako,
It does not matter about the things that you cannot do in your life.
haijalishi vitu ambavyo huwezi fanya maishani mwako,
God will still bless your life, and your life will still continue.
Mungu bado atakubariki na maisha yako itaendelea.
Bwana asifiwe sana.
Bwana
So he added the word but.
akaongeza neno lakini,
He added the word but.
akaongeza neno lakini,
He added the word but.
akaongeza neno lakini.
The term but here is meant to cancel all the good things that David had planned to do.
Neno lakini hapa lilipanga kufuta vyote ambavyo Daudi alikuwa amepanga kufanya.
But when it is time of favor,
Lakini ni wakati wa kibali,
nobody can stop the things that God wants to do in your life.
hakuna atakayezuia mambo ambayo Mungu anaenda kufanya maishani mwako.
Ziba said there is one but lame.
Ziba alisema kuna mmoja lakini amelemaa.
There is one by the name Mephibosheth,
Kuna mmoja kwa jina Mephibosheth lakini amelemaa.
but he is lame. So the word but is meant to cancel the good things about your life.
Neno lakini linafaa kweli.
The word but has cancelled and destroyed the blessings of many.
Neno lakini lime cancel na kuharibu baraka za wengi.
You want to get married, and they are just saying hi.
Mtu mzuri na amesema tu hai,
But another demon is standing and saying, but.
na demon nyingine inasema inasimama but, inasema but.
You've just gotten a job in a very good company.
Umepata tu kazi kwa kampuni tu mzuri, pesa ni mzuri,
The salary is good. So you believe things are going to change.
unaamini vitu vinaenda kubadilika,
But another demon is just standing by and saying, but.
na kademon kingine kanasimama kuharibu tu CV yako.
Just to destroy your CV. Your CV will never be destroyed again from this day in the name of Jesus Christ.
CV yako haitawahi haribika kwa siku kwa jina la Yesu.
The word bad will never destroy your life again.
Neno lakini halitawahi haribu maisha yako tena, kwa ajili Mungu anakuwa na kibali juu ya maisha yako kwa kila kitu.
Because God is favoring you besides all things that are working in your life. So the word bad was meant to destroy.
Neno lakini lilikuwa hapo kuharibu.
I command that spirit to leave you in the name of Jesus Christ.
Ninaamuru roho hiyo kutoka kwa jina la Yesu Kristo.
That spirit will not work in your life.
Roho hiyo haitaifanye kazi kwa maisha yako.
Sometimes in life,
Saa zingine kwa maisha
there are people we call middlemen and the middle women.
kuna watu tunawaita middlemen na middle.
Be careful about middlemen and the middle women.
Kuwa makini sana na wale middlemen.
Hey, they are good, but they are sometimes bad. When you are not very careful, they can destroy you.
Ni wazuri lakini saa zingine ni wabaya. Usipokuwa makini wataku.
Are we together?
Tuko pamoja.
You need to be very careful about them.
Tunafaa kuwa makini sana nao.
They are so good.
Ni wazuri sana
But sometimes when you are not careful,
lakini usipokuwa makini
they can destroy everything you are doing.
they can destroy, wanaweza kuharibu.
Hey, wanaweza destroy. Pigie makofi mazuri. That's wonderful. They can destroy everything that you have.
Wanaweza haribu kila kitu ambacho uko nacho.
So having them is not bad.
Kuwa nao si mbaya, lakini chunga, chunga.
But take care. Take care. You might not understand what I'm saying.
Unaweza kosa kuelewa kitu ninachosema.
Take care of these people we call middlemen and the middle women.
Chunga ya hao watu tunaoita middlemen na middlewomen.
The people who want to stand in the camp.
Watu ambao wanataka kusimama kwenye pengo.
Take care of them.
Chunga sana.
They can destroy your plans.
Wanaweza haribu mipango yako.
They can destroy your future.
Wanaweza haribu future yako.
They can destroy everything you are planning to do.
Wanaweza haribu yote ambayo unapanga kufanya.
They will reveal your secrets to the devil and your enemies.
Watafunua siri zako kwa ibilisi na adui zako.
So you favor them, you eat with them.
Unawafeva, unakula nao,
You go with them in big hotels, you eat, you laugh.
mnatembea nao, mnacheka nao.
So when they go back, they begin destroying you at night.
Unapowachana nao wanaanza kukuharibia usiku.
Shauri yako. Bwana asifiwe sana. These people, we need to be very careful with them.
Watu hawa tunafaa kuwa makini sana nao.
They are called kingdom destroyers.
Wanaitwa kingdom destroyer.
They are called kingdom destroyers.
Wanaitwa kingdom destroyer.
Kingdom destroyers. Wanaitwa kingdom destroyers. Wonderful. They are called kingdom destroyers.
Wanaitwa Kingdom Destroyer.
When you are not very careful, they will destroy everything good in your life.
Usipokuwa makini sana, wataharibu kila kitu kizuri maishani mwako.
They can even destroy your marriage.
Wanaweza hata haribu ndoa yako.
They can even destroy your academics.
Wanaweza hata haribu masomo yako.
They can even destroy your work.
Wanaweza hata haribu kazi yako.
Are you hearing? They can destroy even your work.
Wanaweza haribu hata kazi yako.
Mtu anakuja tu na anasema unajua huyu mtu anapanga kuiba hii kampuni yako. Na mdosi anasikia anashtuka, hey, I thought this person is good, kumbe anapanga hii. You are sacked because of nothing.
Unafutwa kazi bila makosa.
They are called kingdom destroyers.
Wanaitwa Kingdom Destroyers.
Take care of them because they could destroy your life completely.
Chunga sana na watu kama hawa, kwa ajili wanaweza haribu maisha yako.
Take care of them.
Chunga sana maisha yako.
Take care of them.
Chunga sana.
Regardless the kingdom destroyers
Haijalishi hawa Kingdom Destroyers
that the devil has brought in your life,
ambao ibilisi ameleta maishani mwako.
God is locating you in your new favor.
Mungu anafika mahali uliko kwenye kibali chako mpya.
When Mephibosheth came,
Mephibosheth alipokuja
he was favored in the way he was.
alikubalika vile jinsi alivyokuwa.
It doesn't matter your current situation.
Haijalishi situation yako ya
God has purpose to favor you.
Mungu amekusudia kukubariki.
Things will work in the name of Jesus Christ.
Vitu vitakamilika kwa jina la Yesu.
The image of Mephibosheth did not even attract the king to favor him.
Picha ya Mephibosheth haikumkaribisha mfalme.
And in fact, Mephibosheth wondered.
Hata Mephibosheth mwenyewe alishangaa na akasema,
And I said, how is it that even a dead dog like me has been remembered such a day?
aje tu mbwa kama mimi mwenye nimekufa nimekumbuka leo.
Mephibosheth was looking at himself as a dead dog,
Mephibosheth alikuwa anajiangalia kama
a person without hope, a person without faith, a person without future, sitting and waiting for his death.
mtu asiyekuwa na tumaini, mtu asiyekuwa na imani, mtu asiyekuwa na future, akikaa akingojea kifo chake, lakini hakufa
But he never died until the favor of God located him.
hadi kibali cha Mungu
You will not die in that situation. I say you will not die in that situation until the favor of God locates you where you are.
Hautakufa kwenye hali hiyo, hautakufa kwenye hali hiyo hadi kibali cha Mungu, hadi maisha yako ianze kubadilika.
Jesus Christ. You will not die in that situation. The favor of God is locating you, and things are going to change in the name of Jesus Christ.
Hautakufa kwenye hali hiyo. Kibali cha Mungu kinakupata na vitu vinaenda kubadilika kwa jina la Yesu Kristo.
So when the favor of God locates you, everything will begin to change.
Kwa hivyo kibali cha Mungu kinapokupata, kila kitu kinaanza kubadilika.
Everything will begin to change in the name of Jesus Christ.
Kila kitu kinaanza kubadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Mephibosheth had a bad name.
Mephibosheth alikuwa na jina mbaya.
I challenge you, my brother, my sister, never call your son Mephibosheth.
Ninakuchangamoto ndugu na dada, usiaita mtoto wako Mephibosheth.
The name Mephibosheth means an idol meant for destruction.
Mephibosheth inamaanisha sanamu iliyoumbwa
Kwa ajili ya uharibifu.
kwa ajili ya uharibifu.
That is the meaning of Mephibosheth.
Hiyo ndio maana ya Mephibosheth.
And that is why don't just wake up one morning and give your child any name that you don't know the meaning.
Usiamke tu asubuhi moja ukapea mtoto wako jina usijue.
You will destroy the future of your child.
Utaharibu future ya mtoto wako.
Get to know the meaning of the name.
Pata kujua maana ya jina hilo.
And by the way, did you know the meaning of your name? Lavender inamaanisha nini, my friend? Lavender, mambo? Bwana asifiwe sana. Lavender inamaanisha? Lavender inamaanisha tu yeye. Ana stress. But get to know the meaning. But I'm not saying that wewe ufute jina lako sasa, hapana. Sababu ushaandika mpaka kwa kitambulisho utafuta aje. Lakini in the spirit you can break kama kuna any spiritual effects ambazo zinaweza kuiandama, you can break them so that you can be free. Are we together?
Yes.
So Mephibosheth means an idol that is meant for destruction.
Mephibosheth inamaanisha sanamu inayo meant for destruction.
Number one, his father and the mother and all relatives were gone
Ya kwanza, baba yake na mama yake na watu wake wote walikuwa
during the fights and the war.
wakati wa vita.
So the young man was an orphan.
Sasa kijana huyu alikuwa yatima.
Number two, he was lame both feet.
Ya pili, alikuwa amelemaa miguu zote.
Now he depended on people for survival.
Alikuwa anategemea watu kusurvive.
He belongs to the house of the enemy of David, Saul.
Alikuwa ni mmoja wa nyumba ya
Adui ya Daudi.
adui ya Daudi.
He never expected anything good from his grandfather.
Hakutarajia kitu yoyote kizuri kutoka kwa babu yake.
He never expected anything good because all his hopes had gone.
Hakutarajia kitu chochote kizuri, kwa maana tumaini yake yote ilikuwa imeenda.
Regardless your challenges, brothers and sisters, God is going to favor you as he favored Mephibosheth.
Haijalishi changamoto zako ndugu na dada, Mungu anaenda kukupea kibali alipopea kibali Mefiboshethi.
And number four,
Ya nne,
this man lived in a land called Lodebar.
mtu huyu aliishi kwa land inaitwa Lodebar.
Lodebar means a field without pasture.
Lodebar inamaanisha uwanja isiyo na,
Lodebar means a desert or a wilderness.
inamaanisha jangwani.
Now you can imagine
Unaweza fikiria
Mephibosheth looked like a cursed person, both sides.
Mephibosheth anakaa kama mtu amelaaniwa pande zote.
He looked like a person who is cursed both sides.
Anakaa kama mtu amelaaniwa kila mahali.
But look, the favor of God is locating him where he is.
Lakini ona kibali cha Mungu kinampata mahali aliko.
It does not matter where you are, my brother, my sister.
Haijalishi mahali upo ndugu na dada, kibali kitakupata mahali
The favor will locate you wherever you are. And you will receive everything that was meant for you.
na utapata kile ambacho kilikuwa chako.
It doesn't matter. It doesn't matter.
Haijalishi, haijalishi.
A time has come for favor to locate you.
Wakati umefika, kibali kikupate.
He had a household enemy called Ziba.
Alikuwa na adui kwenye nyumba yake anaitwa Ziba.
Ziba was his enemy.
Ziba alikuwa adui yake.
He became like a demon.
Alikuwa kama demon.
And in fact, he went to the king to pursue,
Kwanza alienda kwa mfalme kufuatilia.
to reverse the decision he had made to place this young man.
Kureverse hiyo decision alikuwa ameweka juu ya Mephibosheth.
Look at Ziba.
Angalia Ziba.
A time to favor Mephibosheth has come.
Wakati wa kufavor Mephibosheth imefika.
And God has declared that this young man to receive that blessings.
Na Mungu ameamuru kwamba mtu huyu atapokea baraka hizi.
But Ziba is going in secret again
Lakini Ziba anaenda kisirisiri tena
to pursue the king to change the motive.
kuandama mfalme, kubadilisha mpangilio.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachosema?
Look at what the devil is doing here.
Sikia ambacho Ibilisi anafanya.
A time to favor you has come, but somebody is working besides.
Wakati wa kukupea kibali umefika, lakini kuna mtu anaingia kinyume.
In Bungoma, I saw something
Huko Bungoma niliona kitu ambacho ilini surprise.
that surprised me. There were two ladies.
Walikuwa wadada wawili.
So one lady was engaged to a certain young man.
Dada mmoja alikuwa amechumbiwa na another man.
So when
Anapotembelea mtu huyu,
he could take one of his friends,
alikuwa anachukua rafiki yake mmoja, wanaenda pamoja.
they go with her. Do you know what happened?
Unajua kilichofanyika?
At the end of the day, the young man never married the lady he wanted, but he married the friend to the one who was sindikizaing her. Unasikia ile kitu nasema? The young man never married the real lady he wanted.
Huyu kijana hakuoa huyu msichana alikuwa anachumbia.
But at the end of the day, he chose to marry this other sindikiza lady.
Mwisho wa siku alichukua kuoa huyu wa kusindikiza.
So what happened? The sindikiza lady went and talked some other things there and destroyed this one completely to take over that position.
Alienda akasingizia vitu na akaharibu kuchukua
And those are the things happening here, even in Mlolongo.
na hizo ndio vitu zinafanyika hadi hapa Mlolongo.
So when you are in your marriage, be careful.
Unapokuwa kwenye ndoa yako kuwa makini sana.
The demons are outside there ready to destroy your marriage.
Mapepo yako hapa nje tayari kuharibu ndoa yako.
Pray for your marriage.
Ombea ndoa yako.
When you are in courtship, pray for your partner.
Unapokuwa ombea partner wako kwa ajili hayuko akiona unaolewa.
Because the devil is not happy to see you getting married. Don't just enjoy yourself now. You sit on your house, you begin Mtu wake atachukuliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That the Lord has visited me. There is nothing I can do. Let me just sit here and enjoy.
Wacha nikae ni enjoy tu.
At the end of the day, you will realize that he has gone with one of your friends.
Mwisho wa siku utagundua ameenda na rafiki yako mmoja.
Hiyo nimewacha. Hiyo nimewacha.
Amen.
Kikulacho ki nguoni mwako. Ni ukweli.
Rafiki yako ndiyo adui yako.
Rafiki yako ndiye adui yako. Haya. Naona hii imeleta gumzo tena. That is powerful. Now listen to me.
Hiyo ni hii nisikize.
I saw this one also in Eldoret.
Niliona hii pia Eldoret.
They were two preachers, very powerful preachers, doing better than Benjamin Simiyu.
Kulikuwa na wahubiri wawili wa nguvu sana. Wanafanya vyema kushinda Benjamin.
So they went to preach in one conference.
Walienda kuhubiri kwa conference moja.
So they did wonders.
Wakafanya miujiza.
So there was a young man there
Kulikuwa na kijana moja hapo alikuwa na TV station.
with a station, with a TV station. So he wanted to promote one of these preachers on his television.
Alikuwa anataka kuweka mhubiri mmoja kwa TV yake.
Online. Sasa we anza kuhubiri kabisa. You see? So he went and talked to the preacher he wanted.
Akaenda akaongea na yule mhubiri alikuwa anataka.
But now, the preacher
Lakini sasa mhubiri huyu akafanya makosa kubwa sana.
did a terrible mistake. He went and told his friend that God has favored me.
Akaenda akaambia rafiki yake kwamba Mungu amenipa kibali.
Someone is now promoting me to preach on his television
Mtu ananipromote kuhubiri kwenye TV yake na channel yake online.
and his online channel. So this friend asked, who is this person?
Rafiki huyu akauliza huyu ni nani?
Being foolish enough,
Akiwa mjinga sana,
he revealed that young man who had that red car.
huyo mwenye alikuwa na ile gari ya red.
So ila asubuhi ingine huyu mwingine akakuja akakuta huyu amekuja anapanga mitambo zake akaenda. Akaweka vitina. At the end of the day yeye ndiye alienda kwa station, huyu mwingine akaachwa.
Ona sasa.
So you need to be careful.
Unafaa kuwa makini sana.
These things are real.
Vitu hivi ni vya ukweli.
These things are real.
Hizi ni vitu za ukweli.
They are happening. They are happening.
Zinafanyika.
They are real.
Zinafanyika.
And some other people, they are just coming in kwa njia ya kuonekana wanasaidia.
Wengine wanakuja tu wakijifanya wanakusaidia.
Hata si kusaidia, ni kukubomoa na kubomoa.
Hata si kusaidia. Yeah.
So wewe ukiendelea kupumbazika na kusaidika, unabomolewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So you need to take care of these things.
Unafaa kuwa makini sana na vitu kama hivi.
Because the devil is working
Kwa maana ibilisi anatembea
and is looking for families that are not stable so that he can destroy them.
akitafuta familia ambazo hazijasimama ili kuziharibu.
So sometimes you just come close to your blessings
Saa zingine unakuja karibu tu na baraka zako
and you find that something is happening,
na unapata kitu kinafanyika
and then your blessings are being challenged.
na baraka zako zinapotea tu.
Some of us, we are suffering,
Wengine wetu tunateseka.
not because our breakthroughs never came,
Si kwa ajili nini yetu haikukuja breakthrough.
but sin has snatched away our blessings.
But dhambi imechukua baraka zetu.
The worst demon that you're going to fight from today,
Pepo kubwa ambayo unaweza unapigana nayo kuanzia leo.
the worst demon
Pepo mbaya
that you need to fight in all ways from today
unayohitaji kupigana nayo kuanzia leo
is this demon we call Ziba.
ni hii demon inaitwa Ziba.
That is why when you are so close, suddenly something happens.
Hii ndio kwa ajili unapokuwa karibu sana kitu kinafanyika.
Ziba stands.
Ziba anasimama.
I want to pray that this spirit of Ziba
Nataka kuomba kwamba roho hii ya Ziba itaacha maisha yako kabisa
will leave your life completely so that you can receive everything that God has designed in your life.
ili upokee kila kitu ambacho Mungu amepanga kwa maisha yako.
Are we together?
Tuko pamoja.
Even as I end, I want to pray
Hata tunapomaliza, ninataka kuomba
that this favor locates you wherever you are.
kwamba kibali hii ikakupate mahali uliko,
And in everything that you are doing, this favor locates you in that place.
na kwa kila unachofanya kibali hii kikakupate mahali hapo.
If you believe it, just stand on your two feet.
Ukiamini tu, simama kwenye miguu yako,
It works.
inafanya kazi.
So unaona umefanya vizuri sana. So Jumapili ijayo ni wewe. Makofi.
Makofi.
Hey, you've done very well. It begins from there. So next time wewe pia chukua. Amen.
Amen.
Delphine, si ndio? Si utakuja? Wonderful. Na Lavenda. Wonderful. Na Stacy.
Wonderful.
Na nono.
Na nono ako wapi? Hapo kwa kona. You do it. Amen.
Amen.
Nahodha yuko hapa. Wonderful. Wonderful. Na dada yangu pia yuko pale Jumapili.
Jafet.
It works.
Amen.
Inua mikono yako juu. The favor of God is locating you.
Kibali cha Mungu kikakupate.
A time to be favored is now,
Wakati wa kuwa na kibali ni sasa, si kesho, ni sasa.
not tomorrow. Now, if you believe.
Ukiamini tu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Just close your eyes and just raise your hands up.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Yesu Jesus.
Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Bwana wa mabwana, tuko
Mbele zako
Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Bwana,
Mabwana,
twahitaji kibali chako, twahitaji Roho wako, tuko mbele zako Baba, Bwana wa mabwana, tuko
mbele zako Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako,